Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, tuko uwanjani leo, tumekuja kushuhudia mazoezi ya mwisho kabisa ya Hodari FC Hodari wakiwa wanajiandaa kwenye mchuano wa kesho wa nusu fainali dhidi ya wapinzani wao wa D1 Umoja. So tuko uwanjani. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, kama nilivyokuambia, niko uwanjani na wachezaji wanafanya mazoezi ya mwisho, wanapashapasha kwa ajili ya mchuano wa siku ya kesho wa nusu fainali dhidi ya D1 Umoja. Niko na kocha hapa, tamfahamu mengi sana kwa ajili ya maandalizi yake. Jambo kocha.
Jambo.
Habari ya mida hii?
Salama tu.
Ya, naona tuko uwanjani hapo na andaa vijana wako kwa ajili ya mchuano wa siku ya kesho.
Ndio.
Ya, watu wangependa kujua majina yako.
Kwa jina naitwa Rushimana Francois, ni kocha wa timu ya Hodari.
Asante sana kocha, naamini kesho unaenda kuchuana na timu ya D1 Umoja. Umejipanga namna gani kwa ajili ya mechi ya siku ya kesho?
Ni kwamba tumejipanga vyema kuhusiana na tunachokifahamu, tumejaribu kueleweshana mimi na wachezaji, hamna shida, tunasubiri mchezo wa kesho na matokeo yatakayoonekana kesho.
Kwa asilimia ngapi unajiamini sana kuhusiana na mchezo wa siku ya kesho?
Najiamini kutokana na wachezaji wapo imara, hakuna mgonjwa, wote wako vizuri. Basi.
Asante sana kocha. Hivi kwenye kikosi chako kuna majeruhi?
Majeruhi hapana.
Wote wako fiti?
Wako vizuri.
Ya, pamoja na hiyo kocha, mechi ya kabla hujaingia kwenye mtoano huu wa nusu fainali ulikumbana na timu ya SD Sport. Na timu hiyo ya SD Sport uliona mapungufu gani ambayo ulikuwa nayo kwenye mechi hiyo na ukaona kwamba kwa mechi hiyo unatakiwa urekebishe mapungufu gani ambayo yalikuwepo kwenye mechi ya
Samani tulikutana na Feba.
Ulikutana na Feba.
Ndio.
Okay, ulikutana na Feba kwenye robo finali.
Ndio.
Hivi kwenye robo finali mapungufu gani uliyoyaona mpaka sasa unaona yale mapungufu huwezi kurudia tena kwenye mechi ya nusu finali?
Yapo kidogo ambayo yalionekana mapungufu, basi tulijaribu, tulipata muda wa kutosha kuyarekebisha.
Okay.
Na imani tulirekebisha kutokana na jitihada tulizozionyesha hapa kwenye mazoezi ya siku hizi zote.
Asante kocha. Kulingana na historia ya Hodari, naamini viongozi ambao walikuwa kwenye Hodari ni wengi wameshazoea mambo ya uongozi, hususan walikuwa kwenye timu ya Miracle, wakatoka kule kwa timu ya Miracle walitengeneza Hodari. Hodari wale viongozi sio wageni sana wa D1 Umoja. Walipokuwa kule ku D1 Umoja walikumbana na D1 kwenye fainali na walishindwa kule kwenye fainali, wakafungwa na D1 kwenye fainali miaka iliyopita. Unasemaje kuhusiana na huo uongozi ndio umekuja hapa kwenye Hodari? Unaonaje kwenye matukio kama nayo?
Kifupi uongozi kabisa naweza sema kwamba uongozi ni ule ule ambao ulikuwa kule Kumirako, lakini stafu zingine wachezaji, makocha ni wengine, lakini na timu ya DN sio timu toto, lakini tutajitahidi kupambana kadri tutakavyoweza ili tutoke na matokeo mazuri.
Asante kocha, kulingana na unavyojipanga, naamini kwenye site ya Burundian ni timu moja ya Hodari ndio iliyosalia, na unawapa wakazi wa Burundian upande huu wa zone ya 9, 10, 11, 14, upande huu wa Burundian unawapa matumaini gani ikisalia timu moja ambayo wanawekea nguvu sana wa upande wa huku? Unawaambia nini mashabiki wa upande huu?
Nachoomba ni kwamba wao watuunge mkono, wawe karibu yetu, na sisi tutajitahidi tuwaonyeshe furaha yao. Furaha yao ndio furaha yetu, na sisi tunataka tufanye hivyo vitu vizuri, tufurahishe mashabiki zetu.
Kifupi ndio hicho.
Asante kocha, naamini kwenye kikosi chako unatarajia kufanya vizuri kwenye kikosi chako, na kiukweli timu ya D1 ni timu ambayo ina historia nzuri hapa kambini, inafanya vizuri. Vipi unajipangaje zaidi sana kuhusiana na timu ya D1 ambayo umekutana nayo hapa nusu finali?
Timu ya D1 kabisa katika timu ambazo zina historia kubwa kambini ni miongoni mwa timu hizo, lakini hakuna cha zaidi, lazima tutapambana nayo hivyo hivyo. Maana ni mchezo, ni mpira wa miguu, wachezaji wote kila mmoja na miguu miwili. Jitihada tu ndo tofauti, tunahitaji tu kupata matokeo, tunajitahidi tu, tunapambana kadri tunavyoweza, tutapambana. Ni kesho, mchezo ni kesho na ndo tunasubiria. Asante.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko kwenye uwanja wa Hodari FC. Kesho kuna mtanange mkubwa sana kati ya Hodari na D1 nusu fainali. Ni mchezo ambao unavutia sana na mashabiki wanausubiri kwa hamu sana. Ndivyo kesho tunakuwa pale kwenye uwanja wa E3 zone ya sita kule. Tutakuwa pale kwenye uwanja wa E3 kushuhudia mechi kati ya Hodari na D1 Umoja. Kocha amejiamini, amejipanga vizuri kuhusiana na timu yake na naamini atafanya vizuri kama vile timu moja iliyosalia upande wa Burundian. Na hiyo matumaini yote ya Burundian wanaweka nguvu sana kwa ajili ya kupambana kwa hiyo mechi ya siku ya kesho. Kocha, nikushukuru sana kwa muda wako na niwatakie tu watu wa Hodari mafanikio mema kwenye mechi ya kesho. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko kwenye uwanja wa D1 kuja kupata mawili matatu kwa ajili ya mechi ya kesho, mtanange mkubwa sana kesho, nusu fainali kati ya D1 Umoja na Hodari the Fighters. Niko na captain wa D1 mahali hapa, tutafahamu mengi sana kuhusiana na mchezo wa siku ya kesho. Captain, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Poa kabisa. Kwa majina hata nani?
Brata.
Anaitwa Brata, captain wa D1. Kesho kuna mechi kali sana ya kati ya D1 na Hodari the Fighters. Umejipangaje kuhusiana na mechi ya kesho?
Mimi nakubali kikosi changu cha D1 na ninafikiri kesho kuna ushindi zaidi ya Hodari.
Ya tukiangalia kwa upande wa Hodari, kamati yote nzima ya Hodari ni kamati ambayo ilikuwa inatumika ku Miracle FC, na mwaka ule Hodari D1 na Miracle walikutana finali, mkashinda kwa ilikuwa bao kama moja ile, mkashinda na Miracle. Unafikiria itakuwa ni yale yale matokeo kama kisi mlifanya kwa Miracle?
Kwanza nina rekodi mbele ya Miracle na hata Hodari itakuwa ni vile vile, kwa kuwa ninaamini timu yangu na mazoezi yangu ya D1. Na pia nawaamini wachezaji wangu wote wa D1.
Ya nafikiria kwamba sasa hivi kuna baki timu moja upande wa Burundi, yani ni hiyo Hodari. Na naamini watakuwa wamewekeza nguvu sana wote kule Burundi, yani watakuwa wamewekeza nguvu sana kwa timu ya Hodari. Unachukuliaje hilo?
Mimi ninachoamini mazoezi yangu tu. Na nafikiri kesho nitafanya kweli na kila mshabiki wa D1 atakubali D1 na atafurahia.
Ya, unawaambia mashabiki nini?
Wafurahie katika ushindi wa kesho D1.
Ya, na tumaini hapa kambini mechi zinaharibika sana kufuatana na hatua za mashabiki kuwa na vurugu sana. Vipi umelipangaje hilo?
Mimi nafikiri mashabiki wangu watatulia, lakini vurugu ya nje, hata Ulaya vurugu ya nje huwaga ipo. Tatizo kubwa inakuja pale uwanjani. Na kama mashabiki wanaleta vurugu pale nje, mimi wakiona ninavyofanya kweli ndio kwa maana vurugu inakuwepo pale nje, furaha zaidi. Na kesho utafurahia zaidi.
Ya, na mashabiki waga wanaangaliaga panic ya wachezaji, ndio nao wanakuwa na panic kubwa sana, wanatia vurugu pale nje. Vipi emotion ya wachezaji wako umewekaje?
Wachezaji wametulia, nafikiri hakutakuwa panic yoyote katika wachezaji wangu. Kwa kuwa ninawaamini na mechi zilizopita mliona kulikuwa kuna panic yoyote.
Okay. Una matumaini gani kuhusiana na ligi ya Kasako?
Kasako nina matumaini ya kuchukua kombe.
Asante sana na nishukuru sana kwa muda wako bwana Captain Brata. Asante sana. Abedi TV, jicho la nyumbani. Tulikuwa na bwana Captain wa D1 Umoja FC, alikuwa na mengi kwa ajili ya mechi ya siku ya kesho. Njoo siku ya kesho katika uwanja wa A3 E3 pale zone ya 6 utapata mengi sana kwa ajili ya mechi ya kesho. Mtanange mkubwa sana wa nusu fainali kati ya Hodari na D1 Umoja. Asante sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.